Hey guys, karibuni tena katika channel yangu ya Hapa Nilipo. Asanteni sana kwa kusubscribe, asanteni kwa kushare na kulike. Jamani, yani, hey. Anyway, so leo naomba niongelee kuhusu DV lottery. Okay? Leo naomba to break down ma requirements chache tu na ni very simple. Eh? Na hii ni special kwa wale watu ambao wanataka kuja Marekani. Kama wewe hutaki kuja Marekani, that's fine. Yani that's fine kabisa. Hii ni kwa wale ambao wanasema dada, tupe mchongo wa kuja Marekani, na huu ndo mchongo mrahisi sana, yani mchongo ambao hauna makaka, yani hamna shortcut shortcut. Hii ni straight to the point, ukifatisha kile ambacho wanataka kwa dola yako moja tu. Yani sasa hivi ni dola 1 tu kuja Marekani. Unasikia? Wameongeza. Zamani kulikuwa hamna fee, lakini sasa hivi wameweka dola 1 requirements, okay, ambayo kwa Tanzania ni shilingi 2500 nadhani, kama sikosei. Kama nimekosea, naomba nisaidie kunirekebisha hapo kwenye comment, okay? Ni dola 1. Kama una dola 1 yako, you are on, uko tayari. Unasikia? Cha pili, nenda kwenye website. Website sasa hivi nimeingia, bado hawajafungua. Sijui wanafungua labda tarehe 2 au tarehe 3, siko sure. Ila kila saa check, eh? Ila ndo October ndo official month ya DV lottery, okay? Na website ni diversity visa lottery dot state dot gov. Ni diversity visa lottery dot state dot gov, gov, okay? Na kama nimeshakwambia fee ni dola 1, dola 1 ambayo ni sawasawa na shilingi 2500 ya Kitanzania. Ya Kikenya sijui ni kama shilingi ngapi hivi, au Uganda au nani, angalia kwa nani ya nchi uliopo, okay? Haya, sasa ukishaingia kwenye website, make sure sio third party wanakuomba hela. Yani hapo ukishatoa dola 1 yako itakuwa hapo kwenye website yao. Make sure hauko kwenye, watu wengi wame create website, kama so kuwa very careful, eh? Taratibu tu utaweza. Haya, nimeandika hapa, kwa hiyo nitakuwa naangalia chini. Okay, so unaandika country of origin, okay, unaweka Tanzania. Alafu ukiwa una apply hii nani hii, ukifanya application ya DV lottery, make sure unaandika kila kitu ukweli, the truth and nothing but the truth. Kwa sababu mbeleni itakusaidia usiseme oh, ngoja niweke nani, amna longo longo, yani ni straight to the point, ukweli. Okay, country of origin unaweka Tanzania, unasikia? Alafu una apply ukiwa nchi gani, hata kama uko Uganda, ukiwa una apply country of origin unaweka Tanzania kwa sababu wewe ni Mtanzania, unasikia? Alafu address, unatakiwa uwe na address. Kuna wengine ungejua hawanaga address. Sasa sijui mimi, I think unaweza kutumia address ya kanisani, address labda ya shule, but make sure, I don't know, you have to make sure labda unaenda unamwambia mtu kama unatumia address yake ili ajue, unajua, eh? Eka tu address ya pale nyumbani. Watu wengine labda anakaa na ndugu nini, uliza address ya pale ni address gani. Kusanya information kwanza kabla huja apply, ili uwe unaandika kitu cha ukweli na una hakika na namba ya address ni labda 30 30 9. Make sure address unajua ni kweli, hii ndo address ya pale nyumbani, au hii address ni ya mjomba, unasikia eh? Haya, una apply ukiwa Tanzania nimeshasema. Alafu education, kwenye education kama umeishia la saba, eka la saba, eh? Kwa sababu watakuomba nini? Cheti cha la saba. Eka umeishia form 4, eka cheti cha form 4. Eka umeishia form 6, eka cheti cha form 6, unasikia eh? Na kama hujasoma kabisa, eka skills. Labda umesema wewe ni fundi seremala, eka fundi seremala, umefanya labda nani experience yako ilikuwa ya muda gani, unaweka pale ukweli kabisa, unasikia eh? Haya, unaweka kama huna elimu kabisa, nimeshaweka. Unaweka kama carpenter, seremala, unaweka na umefanya muda gani, okay? Alafu Jina la kuzaliwa kama ulivyo. Alafu kwenye jina, kama wewe ni Glory, kama mimi ni Glory Mamuya, unaona eh? Unaandika pale Glory Mamuya, unaweka Shabani Athumani, unasikia? Unaweka kama ilivyo kwenye cheti chako cha kuzaliwa, kama ilivyo exactly kwenye pasipoti yako. Kwenye pasipoti yako make sure majina yanafanana, make sure amna sijui spelling, sijui huku imeandikwa Athmani, kule imeandika Asumani. Make sure like spelling is correct kwenye vitu vyako vyote, spelling iko sawa, unasikia? Alafu kwenye passport yako, passport na birth certificate vinafanana, yani majina, miaka ya kuzaliwa vinafanana, amna huku umezaliwa Septemba, huku umezaliwa Oktoba. Make sure nani viko sawa, unasikia eh? Haya, kwenye kama umeolewa unaweka umeolewa, kama umeoa unaweka umeoa, kama umekuwa divorced unaweka umekuwa divorced, eh. Na kama uko single unaweka uko single. Sema ukweli, narudia, sema ukweli. Kama una mtoto na mtoto wako labda yuko ni minor, under age, unajua chini nadhani ya miaka 16, chini ya miaka 16 nadhani unaweka kwa sababu ni mdogo, lakini more than that usiweke, huyo ni mtu mzima nadhani. Okay, so make sure kama una mtoto unaweka, usiseme oh, ngoja nimwandike mtoto wa mjomba. Hiyo unaanza sasa kujiqualify kwa sababu mtoto wa mjomba jina lake nani tofauti na wewe. Kwenye birth certificate wakaangalia, wanaona kwamba wewe nani sio mtoto wake. Unaona, itakuja kugundulika baadaye. So make sure unaweka kila kitu cha ukweli. Unaona, kama ni mtoto wako unaweka, kama sio mtoto wako usiweke mtoto ambaye sio wako. Najua unataka kusaidia, lakini ndo hivyo, haitawezekana. Haya, nimeshamaliza hapo. Kwenye picha hapa ndio inatakiwa iwe. Kwenye picha ndo unatakiwa uwe very careful, kwa sababu unaweza ukapata hivi vyote lakini kwenye picha ukazingua na ukakosa, eh? Make sure unaenda sehemu ya kupiga picha. Make sure uko smart tu kawaida, yani sio kama unajiko macheni macheni, toa mavitu ambayo yanafanya iwe too much, toa. Unaona, kuwa very simple, kuwa very professional. Unasikia, unaenda pale unapiga picha, unaonekana umevaa nguo yako tu ya kawaida, masikio yako yanaonekana, nywele zako ziko fresh vizuri, unapiga picha very professional. Ukishamaliza kwanza, ukifika pale unawaambia naomba mnipige picha ya ubalozi wa Marekani, au unawaambia naomba upige picha ya lottery. Nenda kwenye zile sehemu ambazo wanaelewa, unasikia. Ukishapiga, kwa sababu background lazima iwe nyeupe. Haya, ukishapiga picha unawapa flash wa kuwekee. Ungejua kwa sababu gani? Kwa sababu ukija wakikutumia kwenye email itabadilisha format, na ikishabadilisha format umeshaharibu. Unasikia? Umeshaharibu. Unatakiwa format iwe kama wanavyotaka. Chukua flash wapelekee, wakuwekee picha hiyo. Wakishakupiga, ukienda wakati wa kuapply una upload exactly kama wanavyotaka. Ukikosea tu, kwanza itakwambia pale, eh? Na ukishakosea tu that's it. Wanataka picha, yani measurement walizokuambia ndo exactly measurement wanazozitaka. Kwa hiyo kuwa very careful kwenye picha. Make sure haubadilishi, yani format ndo inazinguaga sana. Hata mimi nilikuwa nazunguka sana kwenye format. Unapiga picha hapo, unajitumia kwenye email, wakati wa kufika kuweka kule inazingua, inazingua vibaya mno. Kwa hiyo make sure unaweka flash, unakutumia kwenye flash ili wakati au unaenda zile sehemu ambazo wanakusaidia kuapply. Hapo hapo unapiga picha, una apply, wanakuwekea, wanakusaidia kuupload, una upload vizuri sana. Angalizo, format kama wanavyotaka. Alafu cha mwisho ambacho ni very important ni risiti. Make sure ukishamaliza kunani kulipa, umeshalipa hiyo $1 alosema, kama utakuwepo tuona hapo chini. Ukishamaliza kuapply kila kitu, alafu unani watakupa risiti. Hiyo risiti ni namba ambayo Wakishafungua Oktoba kuangalia watu ambao wamechaguliwa, utaona, utaweka receipt namba yako, itakuuliza, ukiweka ndo unaona kama umechaguliwa. Unaona, kama hauna hiyo receipt, ndugu yangu, hutaweza kuona, hutaweza kuona na ndo umekosa hivyo. Kwa hiyo make sure unapiga picha na unachukua receipt yako. Sio receipt ya picha, receipt ya hii form ya kuapply green card. Unasikia? Unapiga picha au unachukua hiyo receipt uwe nayo ili ikifunguliwa tu ile kuangalia, unaangalia. Kwa hiyo make sure una nani receipt namba yako. Yaani hiyo ndo tiketi yako. Yaani hiyo ndo tiketi yako, tiketi yako. Unasikia? Piga picha, iweke. Hiyo ndo tiketi yako. Nasisitizia kwa sababu watu wengi sana wanazipoteza. Na ukipoteza ndo hapo tena. Huwezi tena kwenda kule ukauliza, jamani pale ulinisaidia ku apply umeiona? Hamna. Haiwezekani. Unasikia? Kwa hiyo ni very simple. Alafu ukishamaliza kuwa na receipt yako, ndo mambo ya kwanza unamwachia Mungu. Unamwambia Mungu, hapo mimi nimeshamaliza. The rest ni wewe. Yaani sasa ni wewe na Mungu wako. Kila saa ukikumbuka unamwambia Mungu, nili apply ile kitu. Sasa ni wewe. Kama Mungu anataka uje Marekani, utakuja Marekani. Yaani huwa hamna mtu atakayeweza kuziba hiyo. Kwa hiyo wewe unamwachia Mungu, God is going to do the rest. Wewe umeshafanya part yako. Umesha follow instruction na umeshamaliza. Kwa hiyo God is going to do the rest. Unasikia? Ndio hivyo tu kwa leo. Asanteni sana, na kama una swali lolote naomba uniambie hapo chini.
Jamani,
Kama kuna kitu nimesahau au nimekosea, niambie hapo kwenye comments. Unasikia eh? So ndio hiyo kwa leo. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Bye.